Mzigo unaanza, kuna mshikaji hapo anaitwa Bayo. Siku ile alikuwa anatembea zake huko anachezea simu, lakini kwa bahati mbaya anagongana na huyo dada hapo anaitwa Tara. Sasa dada akamwambia samahani sana, samahani, naweza kwenda kununulia simu mpya? Mshikaji akamwambia hapana, hakuna haja, mimi naweza kwenda kuibadilisha kioo na kila kitu ikawa sawa. Akamwambia basi niruhusu nikupe pesa hata ya kwenda kubadilishia kioo. Akamwambia usijali, lakini unachoweza kunisaidia kwa sasa namba yako ya simu, nipe namba yako. Akamwambia ya nini? Ah, si unajua tulivyogongana hapa na kila kitu, ili nikupe taarifa kuwa simu yangu imepona baadaye. Akamwambia namba yangu siwezi kukupa, lakini naweza nikachukua namba yako alafu nitakupigia. Kwa hiyo sister akachukua namba ya mshikaji na baadaye alipofika nyumbani akampigia, akamwambia samahani sana kwa kilichotokea leo. Akamwambia usijali, kila kitu kipo sawa. Sasa sister amekaa hapo mwenyewe amechoka, ametoka zake kazini, anashangaa kama kuna mtu anamfanyia massage. Anakuja kushtuka, anapinduka, anakutana na huyo jamaa ambaye ni mchumba wake. Akamwambia hey, jamani upo hapa? Kwa nini hukuniambia kuwa unakuja? Jamani nimefurahi sana kukuona. Akamwambia usijali, nimekuja kukufanyia surprise. So akamchukua akampeleka hadi chumbani na kukutana na Kopa pale kitandani, na baadaye mshikaji anapiga magoti anamwambia will you marry me? Sister anauliza unafanya nini? Akamwambia nakuuliza will you marry me? Utakubali kuolewa na mimi? Sister akasema nimekubali, nipo tayari kuolewa na wewe. Kwa akavishwa pete pale. Baadaye sasa akaja kwa rafiki yake anaitwa Adana, akamwambia unaona, jamani mwenzako nimevalishwa pete, nimevalishwa pete, huwezi amini. Akamwambia kwa mwanaume kuvalisha pete, kuanzia leo mimi ni mchumba wa mtu, anacheza cheza pale. Rafiki yake pia amefurahi sana kwa ajili yake. Siku hiyo sasa amerudi nyumbani, ameita mchumba wake ajibu, akaamua kuingia ndani kuangalia kwenye makabati na kutana na simu ya akiba ama simu ambayo huyo mchumba wake alikuwa ameificha. Na baada ya kuichukua na kuipiga, anakuja kugundua kwamba jamaa alikuwa na mke, tena yupo nje ya nchi, tena na watoto. Kwa hiyo hapo akawa amegundua kila kitu. Jamaa amerudi hapa, anamwambia bibi, vipi mbona upo hivi? Sister akamwambia kuanzia leo sitaki kabisa kukuona. Kwa hiyo wewe ni mwanaume ambaye umeoa alafu umekuja kunipropose mimi. Nia yako ilikuwa nini? Kwa kweli naomba uondoke. Mshikaji anajaribu kuelezea lakini sister hataki kusikiliza chochote. Anaambia ondoka, sitaki kabisa kukuona. Amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Amemwita rafiki yake hapo ya Adama, anamwambia kwamba bwana, sikujua kama ananichezea akili yangu. Akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa, wanaume ndio walivyo hao. Sister akawa ameumia sana pale. Sasa ikawa imepita muda kidogo, tunamwona baada ya pale amekuja hapo ofisini, anazungumza na huyo mfanyakazi wake anaitwa Dorothy. Akawa anamwambia kuwa sikuelewi, umeanguka mara mbili, umeanguka hapa ofisini ukaenda kuanguka kwenye nyumba ya mteja, shida ni nini? Nini kinaendelea kwenye maisha yako? Kama una matatizo ya kiafya ni bora ukaniambia tukaangalia namna gani ya kusolve. Usiponiambia mimi sitakuwa na choice zaidi ya kukufukuza kazi. Sister akawa anamwambia samahani mama, kwa kweli bado nahitaji sana kazi yangu, lakini nina matatizo na matatizo. Akaambia matatizo ya nini? Niambie, shida gani inakusumbua? Sister akasema kwamba yeye ni mjamzito. Akaambia mjamzito? Kwa hiyo ujauzito ndo unashindwa kuniambia mimi? Akaambia yeye. Akaambia lakini mimi na mimba, lakini sihitaji kuilea, nahitaji kufanya abortion, yani nataka niende nikaitoe kwa sababu sipo tayari. Akaambia abortion ya nini sasa? Una mtoto baada ujivunie kuwa unakaribia kuitwa mama. Akaambia hapana, sipo tayari kuitwa mama, nataka nikaitoe. Sister akaambia hapana, hilo jambo siwezi kulisupport. Kama unaona kuwa huwezi kulea hiyo mimba, ni bora sasa ukanipa mimi huyo mtoto. Mimi nitakulelea mimba yako, utakaa nyumbani kwangu, nitakupa kila ambacho unahitaji mpaka pale mtoto atakapozaliwa, na mwisho wa siku unipe huyo mtoto mimi. Wewe sihitaji mtoto, unasema upo tayari kwa mama, mimi nitamlea bila shida yoyote. Kwa hiyo jifikirie, alafu utanipa jibu. So baada ya muda sister kama amejifikiria, na siku hiyo akawa amekuja kwa bosi wake, yani ndio atakuja kuishi, na mwisho wa siku akijifungua mtoto atakuwa ni wa huyo bosi. So ikawa imepita miezi kadhaa hapo, tunamuona sister ameamka asubuhi anajaribu kufagia fagia, lakini huyo bosi wake Tara hataki kabisa afanye kazi. Anamwambia wewe ni mjamzito, hutakiwi kufanya hivyo vitu. Akitaka kufagia anamkataza, lakini pia akibeba vitu vizito anamkataza, anamwambia hutakiwi kufanya chochote, relax. Ni maisha ya kawaida tu. Siku hiyo hapo hapo mezani unakula, anamuuliza nini kinaendelea kwa baba wa mtoto. Je, ulimwambia kuwa ni mjamzito? Akasema baba wa mtoto amekataa kabisa kwamba kuwa mimi mimba ni yake, kwa hiyo ndo maana mimi sihitaji kabisa kuilea, sikuwa nataka kabisa kuitwa single mother, ndo maana nikaa nataka kuitoa hii mimba. Akamwambia basi usijali, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha mtoto anazaliwa na kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya pale sasa, siku hiyo walikuwa wanazungumza na sister hapo, kwa bahati mbaya akawa amejisikia uchungu, kwa akampeleka kwenye gari na mwisho wa siku ameenda hospitali akafanikiwa kujifungua katoto kike. Huyo Tara amefurahi sana, anasema jamani, katoto kazuri sana, na rafiki yake Adama pia amefurahi, katoto kazuri jamani, hebu muangalie alivyo. Sasa baada ya kujifungua pale, sister tunamuona siku hiyo hapo zake sitting room hapo, mtoto anazungumza na bosi wake, mara ghafla mtoto analia, anamwambia muda huu sasa ni zamu yako mwenzangu, mimi nimelea mimba, wewe utalea mtoto, nenda huko, mtoto analia. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, ni furaha furaha tu. Kuna siku huyo Adama amekuja hapo ndani kuja kumwangalia rafiki yake, lakini kwa bahati mbaya akakuta mlango upo wazi, alafu Dorothy haonekani kabisa yani. Sasa akawa amempigia simu. Baada ya kumpigia simu huyo Tara amefika hapo, na nini kinaendelea? Akamwambia nimekuja nimekuta mlango upo wazi na huyo sijui Dorothy wako hayupo kabisa hapa, sijui nini kinaendelea kwa kweli. Akamwambia mtoto yupo wapi? Mtoto yupo sawa. Akamwambia mtoto yupo sawa, lakini kiuhalisia sijui huyo Dorothy ameelekea wapi, na mtoto alikuwa akilia kwa muda mrefu sana. So sister ikabidi aingie ndani pale amchukue na aanze kumbembeleza. Alikuwa amekubali kabisa kuwa mama licha ya kwamba mtoto hakuwa amemzaa yeye. So maisha yakawa ameendelea. Kuna siku yupo hapo na Adama wanazungumza sebuleni, ghafla anasikia mlango unagongwa, akawa ameenda kufungua Adamu. Baada ya kuingia tunamwona huyo mshikaji ambaye walikutana naye siku ile Wakati wanagongana na simu ya jamaa ikawa imedondoka chini. Jamaa anaitwa Bayo. Akamwambia wewe unafuata nini hapa? Na Bayo naye akawa anauliza wewe unafanya nini hapa? Akamwambia hapa ni nyumbani kwangu. Unauliza nafanya nini? Akamwambia well, nimekuja hapa kwa sababu mtoto wangu niliambiwa kuwa anaishi hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa kumtazama, lakini pia kutazama na mtoto wangu, kwa sababu kwa kumbukumbu zangu nafikiri tangu kipindi kile ana ujauzito hadi sasa itakuwa tayari ameshajifungua. So baada ya kusema vile akawa anasema Dorothy yupo wapi Dorothy? Dada akawa ametokea mbele pale ananiambia wewe unafikiria nini? Unaenda wapi? Wewe Dorothy hapa hayupo, ameshaondoka. Akamwambia kama hayupo Dorothy basi nigie mwanangu. Akamwambia mwanao kivipi? Dorothy alikubali kumwacha mtoto kwangu, hataki kabisa kuwa mama, kwa hiyo ameniachia huyu mtoto na kuanzia sasa nammiliki. Akaambia nyie mnafikiria kwamba ni rahisi sana mtu kuacha mtoto hivyo eh? Naomba nimnigie mwanangu na nimuone, bila hivyo nitaenda kuwashtaki kwenye masuala ya kisheria. Akamwambia hapana, hatuwezi tukakupa wewe, fanya vile ambavyo unahitaji kufanya, lakini mtoto hapa huwezi ukampata. Mshikaji kama amekasirika, kama ameondoka pale. Adama anasema unaona, nilikwambia hawa watu ipo siku watakuja kugeuka, haya ndio mambo ambayo yanatokea. Sasa huyo sister Tara anasema lakini sisi tulikubaliana mimi na Dorothy, yeye ametokea wapi? Dorothy alisema kwamba anahitaji kutoa mimba kwa sababu baba wa mtoto hakuwa responsible na aliikataa mimba. Huyo sister akasema huyo Adama anamshauri kwamba bwana, unajua nini, yule ni baba yake, hata ikiwaje na wakienda kupima DNA lazima watakunyang'anya mtoto. Kwa hiyo inabidi tukae naye chini tuzungumze naye tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tumuite. Kwa baada ya pale kweli ikabidi mshikaji aitwe. Akaambia tumekuita hapa tuzungumze na wewe. Kwanza lazima nijitambulishe, mimi naitwa Tara, ni rafiki yangu anaitwa Adama. Sasa kiuhalisia ni kwamba Dorothy alikuwa akifanya kazi kwangu kabla ya kupata ujauzito, na baada ya kupata ujauzito alikuwa anataka kuutoa. Mimi nikamshauri kwamba asiutoe, nitalia mtoto na nitalia na ujauzito. Kwa hiyo baada ya kujifungua atanipa mtoto, ndicho ambacho nilikubaliana naye. Kwa hiyo sasa sijui wewe imekuwaje unaniambia sijui alikuwa ni mpenzi wako sijui ni nini, naona sielewi. Jamaa akasema okay, mimi ni naitwa Bayo, nilikuwa ni mchumba wa Dorothy na aliniambia kuwa ni mjamzito, lakini baada ya pale hakuwa akipokea simu zangu na alikuwa hataki kabisa kuzungumza na mimi, lakini nilipata intel kwamba alikuwa anaishi kwenye hii nyumba. Kwa hiyo ndio maana nikaja hapa kuja kumtazama yeye, na nilijua kuwa atakuwa amejifungua, kwa hiyo nikaja kumtazama na mwanangu. Akamwambia basi sawa, tumekuelewa vizuri, tuna condition moja tunataka tukupe. Kiuhalisia ni kwamba sisi tunakubali kwamba wewe ni baba, lakini lazima ukubali pia sisi ndio wamiliki wa mtoto. Kwa hiyo tunataka tukwambie kwamba kila kitu kipo sawa, hauna haja ya kwenda mahakamani kwenda wapi, tutakuruhusu kuwa karibu na mtoto, lakini utakuja tu kumtazama mara moja baada ya kipindi fulani, yani hauruhusiwi kuja kila siku. Mshikaji akawa amecheka pale, naambia yani mnasemaje nyinyi, mwanangu nije kumtazama mara moja baada ya muda mrefu? Haiwezekani. Wakamwambia ndio hivyo, sisi tumesuggest hivyo, kama wanataka ndio hivyo, hutaki ndio hivyo. Mshikaji akasema okay sawa, kama mmeamua hivyo basi mimi mtapata majibu kutoka kwa mwanasheria wangu. Jamaa akawa ameondoka.
Yale mambo ya kuzimazima data sasa yamekwisha. Richnet Solution wanakuletea bando za Halotel kwa bei rahisi kabisa. Jipatie GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 13 kwa shilingi 13,000 na GB 16 kwa shilingi 15,000 tu. Huduma itakufikia popote pale ulipo. Kumbuka wewe ambao una mitandao mingine, Vodacom na Tigo watakuwezesha menyu itakayokuwezesha kupata bando jingi kwa pesa kiduchu. Piga namba ya simu unayoiona kwenye skrini ili uweze kuhudumiwa leo. Richnet Solution ndio suluhisho la matatizo yako ya bando.
Dada amechoka kwelikweli, ajua afanye nini. Ikapita muda kidogo kweli, siku hiyo akawa ameletewa barua mwanasheria hapo kwamba wamepewa siku 4 za kumrudisha mtoto mahali husika, na wasipofanya hivyo basi sheria itachukua mkondo wake. Sasa wakati wanaendelea kuzungumza pale, wanasikia mlango unagongwa. Dada akasema huyo atakuwa ni mwanasheria, naomba wakija waambie kwamba sipo hapa, sipo hapa kabisa. Kweli bwana. Baada ya muda huyo Adama akawa ameingia naye anaambia kama ulivyosema, alikuwa ni mwanasheria na amekuja hapa ametoa onyo kali kabisa. Siku nyingine tunamuona Adama pamoja na sister hapo wanaongea, wanasema unajua nini, sijui mwanasheria wangu anafanya kazi gani, yani nimempa kesi rahisi kabisa, naona kila siku mambo yanazidi kuwa magumu tu. Kwa kweli nimechoka kabisa na haya maisha. Mimi yule mtoto namuhitaji. Kwa alichoamua siku hiyo, ameingia ndani hapo, anachukua begi, amechukua nguo zake, anataka kuondoka kukimbia. Adama anamuona, anamwambia unaenda wapi wewe? Akamwambia nataka niondoke, niondoke mbali kabisa, najua watu nitafuta. Akamwambia hapana, hivyo itakufanya uwe mhalifu zaidi, haitakufanya kuwa mtu mzuri, yani utazidisha matatizo. Kwa hiyo nakuomba urelax, angalia namna gani ambavyo unaweza ukafix haya matatizo, kila kitu kitakuwa tu sawa. Sasa wakati ameshuka chini hapo, mshikaji huyu Bayo kumbe alikuwa tayari ameshafika eneo la tukio. Kwa akamwambia kuwa nafikiri tunaweza tukazungumza private. Dada akasema hapana, wewe zungumza tu hapa hapa, rafiki yangu akiwepo. Huyo Adama akasema hamna shida, mimi nitaondoka, kuna kitu naenda kufanya jikoni, kwa hiyo nitawaachia uwanja mzungumze. Kwa baada ya pale kweli bwana, mshikaji akawa anamwambia nimefikiria haya masuala ya maugomvi manini makesi hana maana, mimi naye tunaweza tukakaa chini alafu tukayamaliza. Nilichokuwa nataka niseme ni kwamba tunaweza tukakubaliana kulea mtoto, mimi nitakuwa na haki ya kumuona mtoto muda ambao ninauhitaji, na wewe pia utakuwa unaendelea kuishi na mtoto. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mambo mawili ambayo nimeyasuggest. Fikiria kama kwako ni mazuri sawa, lakini masuala kwamba sijui nitakuja kumuona mtoto baada ya kipindi kirefu, kwa kweli siwezi kuyafikia. Lakini kama utakubali kuwa niwe sehemu ya malezi ya mtoto, niwe nakuja kumuona akikuwa nikae naye pia na mimi kwa muda ambao nitahitaji, basi itakuwa ni vizuri. Tara akamwambia nitafikiria. Akamwambia hakuna haja ya kufikiria, nataka unijibu hapa hapa kama umekubali au la. Akasema basi sawa, nimekubali. Kwa baadaye huyo Adama Anazungumza hapo na Tara. Tara anasema amesema hivyo, unafikiria nini? Adama akasema unaona kabisa hapo ndio kitu ambacho ulikuwa unakihitaji tu, au unasemaje? Au ndio mambo ambayo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo kila kitu kwa sasa kinakuwa kimeisha, kila kitu kinakuwa upande mzuri kwa upande wako. Kwa baada ya pale sasa mshikaji akaanza malezi. Siku hiyo amekuja hapo anambembeleza bembeleza mtoto. Huyo dada amerudi kutoka kazini anasema wewe umeingiaje nyumbani kwangu alafu mimi sipo? Nishakwambia bwana usio unakuja wakati mimi sipo. Akaambia hapana, nilikuwa napita hapo nikaamua nije nimsalimie mtoto. Akaambia okay sawa. Mfanyakazi akaitwa akamchukua dogo akaondoka naye ndani. Baada ya pale wakawa wanazungumza, unajua anaambia umewezaje kumlaza vile kwa sababu nikabishi kale kulala chenyewe. Akamwambia hapana, nilipambana tu hivyo hivyo. Sasa ikawa imepita muda kidogo, yale mazoea akawa amezidi, jamaa anakuja kumtazama mtoto, anazungumza na huyo dada Tara. Siku hiyo hapo huyo Adama anamwambia hivi ninavyokuona wewe ni kama umeanza kumpenda yule mshikaji. Akamwambia nimpende wapi bana? Akamwambia si umesema mwenyewe kwamba umemmisi hapa. Akamwambia nimemmisi ngapi? Mimi sijammiss. Akamwambia acha tuone, mimi naona kabisa ushaanza kufall kwake yule. Kuna siku mtoto alikuwa anaumwa, sasa mshikaji amekuja hapo kumtazama, dada ameshuka chini hapo anasema kwa sasa naendelea vizuri. Akamwambia oh, jambo la kushukuru Mungu. Sister akaanza kulia anasema jamani, nilikuwa na wasiwasi sana wakati nipo kazini, sikujua kitu gani ambacho kinaweza ikamkuta. Jamaa akasema usijali, kila kitu kipo sawa. Alafu wakawa wamekumbatiana pale, lakini sister akawa amejishtukia fulani hivi. Sema jamani, nimekumbatia kifua hicho, kifua kama cha Mustafa Mtupa, hatari sana. Baada ya pale mshikaji kama ameondoka zake, sister ameingia ndani hapa, rafiki yake anamwambia nafikiri kama jamaa anakupenda hivi na yeye, yani kama kuna kitu kina connect kati yenu. Akaambia hapana bwana, hebu niache huko. Kuna hiyo siku hapo wakawa wametoana out wenyewe, na baadaye wamerudi nyumbani hapo wanapiga zao vinywaji, pombe zinanywiwa, hatari kabisa. Sasa wamekunywa pombe mpaka usiku sana, alafu vilikuwa ni vinywaji vikali, Keivanti, mambo sijui ya valu, mambo ya viroba, na mwisho wa siku wakawa wamezima pale. Dada anaamka asubuhi hapo, anashangaa mshikaji yupo chumbani kwake, anamwamsha vipi, nini kinaendelea? Akaambia itakuwa tulikunywa sana. Jamani, kwa tumelala chumba kimoja, hamna shida. Jamaa akawa ameondoka zake. Sister kama amepeleka umbea kwa Adama hapo, anaambia unaona nyinyi mshaanza, mimi nawaambia ipo siku mtakuja kukulana. Yaani naona kabisa mambo yakiwa yanatokea. Kuna siku mshikaji yupo zake nyumbani hapo anapokea simu, aliyekuwa anapiga alikuwa ni Dorothy, yani mama wa mtoto. Akamwambia Dorothy, wewe upo wapi? Alafu nini kimetokea? Akamwambia nilikuwa nahitaji tu nikae mbali na nimekupigia ili nikusalimie. Baada ya pale mshikaji akaja haraka kwa dada hapo Tara, akamwambia nini? Vipi unaendeleaje? Salama kabisa. Bwana, nimekuja hapa nikwambie kwamba Dorothy amenipigia simu. Akamwambia oh, amepigia simu anasemaje? Akamwambia hakuna alichosema, amesema tu ananisalimia. Akamwambia itakuwa kuna kitu. Jamaa akasema basi hamna shida, mimi naomba niondoke, nitakuja wakati mwingine. Sasa wakati anataka kuondoka, brother akamwambia hapana, usiondoke. Akamwambia uhitaji mimi niondoke kivipi? Akamwambia nataka tu usiondoke. Jamaa akamwambia hebu sema. Niseme nini? Akamwambia sema kwamba umenimisi. Akamwambia okay, ni kweli nimekumisi na sijui nimekumbwa na nini, sijawahi kumisi mtu hivi, yani kama napoteza akili zangu jamani. Jamaa akasema kwa hiyo naweza nikafanya hivi. Akamsogelea sister alafu akapiga kisi la kuchamba umbea pale, kisi mpindu. Basi bwana, baada ya kisi wakawa wameingizana ndani, sijui kama walikuwa wanaenda kumuongezea mtoto mwingine au vipi, sijui nini kilitokea baada ya hapo. Sasa baadaye wakawa wanazungumza, kwa hiyo unasemaje, tumeingia rasmi kwenye mahusiano? Akaambia mimi na yeye sasa hivi ni tayari wachumba, kwa hiyo nafikiri ni mwanzo mzuri wa kumlea mtoto na kuendeleza maisha yetu. Wakati wanaendelea kukiss pale, ghafla huyo Adama akawa ameingia, alafu akawa amewafuma, akawa ametoa jicho fulani hivi, jicho la kimbea mbea. Mshikaji akasema jamani, naomba niondoke, nitakuja kukuona siku nyingine. Baada ya hapo huyo Tara akawa anasema sema tu, sema tu, maana umetutazama kweli. Sasa siku nyingine tunamuona Dorothy amekuja hapo, amepewa juisi pale, akanywa juisi yake. Sister Tara akamwambia karibu sana, akaambia asante sana. Akaambia vipi, huyu mwanaume bado anakusumbua? Yani namzungumzia baba mtoto Bayo. Akaambia bado ananisumbua. Akaambia basi nimekuja hapa kwa ajili ya kusaini makubaliano, mwisho wa siku aacha kukusumbua. Siku nyingine sasa huyo dada Tara ikabidi amuite mshikaji amwambie kwamba Dorothy amekuja nyumbani kwake. Akamwambia nini kinaendelea? Amekuja ndo hivyo. Akamwambia sijui sasa nataka nini wakati huu. Mshikaji ikabidi ampoze dada, amwambie kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Wakati amemkumbatia pale, Dorothy amekuja anasema no, oh my goodness, nini kinaendelea hapa? Kwa hiyo nataka kumfanyia kitu kibaya na huyu eh? Yaani mwanaume mbona wa ajabu sana. Unafahamu kwamba kitu pekee ambacho kilifanya mimi nitake kutoa mimba yako ni kwa sababu ulisema kuwa huwezi kumwacha mkeo na wewe ni mwanaume ambaye umeoa. Alafu sasa unataka kumharibia maisha na bosi wangu. Kwa kweli siwezi kukubaliana na hilo. Huyo Tara kama ameshtuka anasema unasemaje? Wewe ni mwanaume ambaye umeoa. Akaambia hajakwambia. Huyo ameoa wewe alafu ana watoto kabisa. Bayo akawa anasema Tara, huwezi ukaamini maneno ambayo anakuambia jamani. Sio kweli. Akaambia bwana anaongea uongo. Yeye anaongea uongo. Akaambia hapana, muongo huyo. Huyo kweli ameoa, ni mwanaume ameoa alafu ana watoto pia. Alafu ondoka hapo, hataki kuona. Tara naye akawa amemfukuza mshikaji. Baadaye tunamuona Dorothy amekuja anazungumza na jamaa Bayo, anamwambia wewe kwa nini ulisema uongo wa kiasi kile? Kwa nini ulisema hivyo? Dada akasema hapana, nilisema vile kwa sababu sihitaji kukuona ukiwa karibu naye. Sihitaji kabisa huko kwenye mahusiano naye. Nimekuja hapa kwa ajili moja tu, ni kwa sababu nataka kuwa karibu na wewe tena. Nataka tumlee mtoto tukiwa wawili. Akaambia mimi na wewe kumlea mtoto haiwezekani kwa sababu mimi na wewe hatuna tena mahusiano on common. Alafu mimi nishampenda Tara, nataka kuwa naye pamoja. Mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja tena. Sasa ikawa imepita siku kadhaa, tunaona siku hiyo hapo Tara anarudi ofisini, anaingia hapo na rafiki yake Adama, wanakuta mlango upo wazi, alafu Dorothy hayupo. Ameenda kuangalia pia mtoto hayupo. Dada amechanganyikiwa, anasema jamani, imekuwaje? Alafu na mfanyakazi pia hayupo, nini kinaendelea? Mfanyakazi hapo anaingia, anamuuliza wewe ulikuwa wapi? Akaambia nilienda kuchukua vitu, Dorothy alinituma. Jamani, jamani, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, atakuwa amemchukua mtoto. Dada akawa amezimia pale. Baada ya kuzimia, ikabidi huyo Adama achukue simu ampigie mshikaji hapo Bayo, amwambie kile kilichotokea. Baada ya pale Bayo amekuja hapo haraka sana. Dada akawa anamwambia kwa hiyo hii ilikuwa ni plani yenu eh? Nilee mimba nimlee mtoto mpaka pale ilipofikia alafu mumchukue eh? Jamani, jamaa akasema hapana, ngoja mimi nitajua nini ambacho naweza nikafanya. Sasa akawa ametoka alafu akampigia simu Dorothy. Dorothy amekuja hapo mwenyewe kamependeza, kanajishaua, anamwambia nimekuja hapa kwa ajili moja. Akamwambia niambie mtoto yupo wapi? Akamwambia usijali, mtoto yupo salama kabisa. Nimekuja kukuambia kitu kimoja, nataka mimi naenda tumlee mtoto, tuwe pamoja, tutunge familia yetu eh? Hakuna haja ya kumpa yule mwanamke mtoto wetu, ile ni damu yetu. Akamwambia kwa kweli siwezi kukubali. Dada akamwambia kwa hiyo unataka kuniambia unanikataa kwa sababu ya yule mwanamke? Bayo akafikiria akamwambia basi sawa, tutamlea mtoto tukiwa pamoja, kwa hiyo hakuna shida, we kuanzia leo mimi na yeye ni familia na kila kitu kipo sawa. Jamaa alifanya hivyo ili kujua mtoto yupo wapi na mwisho wa siku aingie kwenye mikono yao yeye pamoja na Tara. Sasa ikawa imepita muda kidogo. Baada ya hapo siku hiyo dada amelala zake na mawazo pale Tara, amekuja Adama anamwambia kwamba mtoto amerudishwa. Bayo amemrudisha mtoto, amemfanikiwa kumpata. Sasa kamefurahi chenyewe kameenda pale kumwangalia mwanawe. Hasa huku Bayo anazungumza na Dorothy anamwambia kwamba nimeamua kumrudisha mtoto kwa Tara. Akamwambia fanya nini? Kwa kweli siwezi kukubali hicho kitendo. Nitahakikisha namrudisha kwenye mikono yangu. Wewe mwanaume ni msaliti sana. Uliniambia kuwa unataka kuanzisha familia na mimi, kumbe ulikuwa unanichota akili. Kwa kweli siwezi kukubali. Kaka amekasirika pale, kameondoka zake. Baadaye tunamuona huku Bayo amekuja kwa Tara anamwambia vipi, mtoto anaendeleaje? Anaendelea vizuri kwa sasa na nafikiria kila kitu kipo sawa. Basi hamna shida, mimi naondoka. Bayo akawa anataka kuondoka. Dada akamwambia hapana, usiondoke. Akamwambia nisiondoke kwa nini? Akamwambia mtoto nakuhitaji kama baba yake. Akamwambia okay, kama anahitaji mtoto nitakuja kumuona siku moja moja. Akamwambia lakini nini? Wewe unihitaji? Akamwambia mimi sina uhakika. Mshikaji akawa anataka kuondoka. Akamwambia basi usiondoke jamani, mimi pia nakuhitaji. Nahitaji uwe sehemu ya maisha yangu. Kwa baada ya pale Bayo akawa amepinduka, alafu akampa kisi fulani hivi, kisi la kuchamba umbea. Na baada ya hapo namuona Adama anawashuhudia pale, anasema oh jamani, baba na mama, huku ndani mtoto ameamka. Kwa wakawa wameenda ndani, na mwisho wa siku hao wawili wakaja kumlea mtoto kwa pamoja na mambo yote yakawa vizuri. Naitwa Mustafa Mtupa. Wewe ambao umetazama hadi mwisho, nikukumbushe GB 10 bado zinaendelea kutoka. Cha kufanya ni kukomenti mara nyingi, kulike mara nyingi na kutazama video nyingi zaidi hapa hapa Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Ciao.